Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bana, nakwaje? Jina langu ni Shafii the Honest na huu ni mwendelezo wa exclusive interview. Baada ya kupiga story na sponsors, washiriki, wageni mbalimbali, kwa sasa tuko na moja kati ya wasanii ambao watafanya performance kwenye jukwaa la NachingweaWomenGala 2024. Atajitambulisha kwa ambao hamumfahamu, mtafahamu mengi na tutapiga naye story nyingi. Inakuwaje bro?
Bana, poa kabisa.
Kama kaa.
Yeah, kawaida.
Kwa watu ambao wanakuangalia muda huu wangetamani kufahamu tunaongea na nani na tutapiga story nyingi pia kuhusiana na leo usiku wa NachingweaWomenGala.
Yeah. Yo. Sawa. Kwa watu ambao wanifahamu, mimi naitwa DeeRock aka Thousand Boy.
Ndio. Yeah.
Sawa, ni msanii ambaye anatokea maeneo ya Ruangwa, kusini mwa Tanzania.
Yeah.
Sawa, yeah, ni hivyo.
Bana, tuko na DeeRock. Of course vibe lake mimi ndo nalifahamu kwa sababu nimeshawahi kukuta show nyingi ambazo DeeRock anazifanya. Na leo tutegemee maangamizi. DeeRock, kwanza hongera kwa kazi nyingi ambazo unazifanya.
Yeah. Shukrani sana.
Lakini pia tumeona ni mtu ambaye unasupport sana event nyingi za Nachingwea.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinapelekea wewe uwe moja kati ya watu ambao wanasupport? Kwa sababu wasanii wengi of course wanapata mwaliko lakini hawatokei. Wewe umekuwa ukitokea kwenye event nyingi za Nachingwea. Nini siri ya mafanikio na kitu gani ambacho kinaendelea baina yako wewe na Nachingwea?
Unajua kwanza ukihitaji kukua au kutanua wigo wa mashabiki, hautakiwi kubagua sehemu ya kwenda.
Ndio. Ndio.
Mfano ukiwa na kipaji, mara ya kwanza nakumbuka nilisema ukiwa na kipaji afu ukakifungia ndani, sawa, inakuwa haina maana yoyote, sawa. Kwa hiyo kinachonifanya nitokee kwenye event nyingi ambazo zinafanyika Nachingwea, kwa sababu kwanza ya ukaribu wa watu ambao wako Nachingwea, lakini pia shavu, unajua mtu anaweza akakupigia simu, bana bi, kuna event fulani Nachingwea, sawa.
Ndio.
Wakati mwingine upasi kutanguliza fedha mbele kwanza, sawa.
Yeah.
Unapaswa ujitoe wewe mwenyewe ili watu wakione kipaji chako, sawa.
Ndio.
Of course wengi wamekiona kipaji changu, lakini naona ni bado, sawa, bado nahitaji watu wa Nachingwea pia wanifahamu.
Ndio, ndio. Ndio.
Okay, ikitokea leo nimekuja maybe bila payment yoyote, lakini siku nyingine naweza nikalipwa kwa sababu kile kitu nimekitangaza.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ndio, ndio. DeeRock, Jemale ni moja kati ya wasanii ambao pia wataperform kwenye hii event ya NachingweaWomenGala 2024, lakini ametunga wimbo special kwa ajili ya wakina mama.
Yeah.
Vipi kwa upande wako?
Ni sahihi, nampongeza sana Jaimale, lakini pia kwa upande wangu ni hivyo hivyo pia.
Ndio. Ndio.
Siwezi kuja hapa alafu nikaimba tu nyimbo zangu za kawaida. Of course hizo wasanii wengi tumebeni sana kwenye mapenzi, lakini pia lazima uandike.
Ndio, ndio. Ndio.
Kama wewe ni msanii ushapewa taarifa zamani, lazima uandike bana, Nachingwea Women Gala kuna hii na hii na hii mpaka hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nyimbo yangu pia ipo, japokuwa sio official kabisa, lakini inshallah nitaifanya.
Ndio. Yeah.
Yeah.
DeeRock, kuna baadhi ya wanaume ambao wanashindwa kuwapa airtime ya kutosha wake zao, wakiamini kuwa akimruhusu aende akapambane, let's say awe mjasiriamali, atafanya vitu vya hovyo.
Naam. Ndio. Yeah. Ndio.
Wewe kama msanii, ni kitu gani ambacho ungependa kuwashauri hao wanaume?
Ni sahihi. Kwanza hao wanaume napenda tu kuambia kitu kimoja. Huyo ni mwanaume wa zamani sana ambaye hataki mkeo apambane.
Ndio. Ndio.
Wakati huo ulishapita zamani. Sawa, sasa hivi mwanamke anapita kulia, kushoto, mwanaume anapita kulia, au mwanamke anapita kulia, mwanaume anapita kushoto, ili mkija kukutana kuna kitu ambacho familia ina gain kuliko ukianza kupambana wewe mwenyewe, mkeo yuko nyumbani tu afanye chochote, wakati anaweza kufanya hata biashara ndogo ndogo akapata riziki.
Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio.
Siku ambayo umekosa yeye atapata, mtatumia wote.
Ndio. Ndio.
Ya, lakini hapo nijazie kitu kimoja kwa wale wanawake ambao wakipewa nafasi wanafanya vitu vya ajabu, wanawaulia wanawake wengine.
Ndio. Ndio. Yes, yes, yes. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo kama mwanamke amepewa nafasi aende kufanya biashara, basi afuate biashara na sio mapenzi. Of course wanawake wa sasa hivi wengi wanafanya biashara na kama wako waaminifu pia kwenye ndoa zao, ndio maana tunaona na success.
Ndio, ndio. Yes.
Yeah.
Kwa kumalizia, DeeRock, unawaambia nini watu ambao wanakosa usiku wa NachingweaWomenGala, lakini wewe utakifanya nini kwenye jukwaa la NachingweaWomenGala 2024?
Naam. Kwanza nawapa pole cha kwanza.
Ndio, ndio.
Pole hizi naomba ziwafikie sana kwa sababu naamini NachingweaWomenGala huu ni mwaka wa 5 eh?
Sahihi.
Sawa, msimu wa 5 na mimi misimu yote minne sikuwepo.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Sawa, nimewahi huu msimu wa 5, nilichelewa lakini sio sana.
Ndio.
Sasa iwapo mtu ataona interview hii, sawa, na ataona hiki kitu NachingweaWomenGala, hebu anze kufuatilia taratibu wa wanawake wanapongezwa kwa staili zipi au ni washindi wapi wanapatikana, kama ulivyosema kwamba Kama ulivyokwisha kusema, wengine wanakataza wanawake zao kufanya biashara, lakini fursa kama hizi zinatokea iwapo mwanamke atajishughulisha.
Ndio. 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 Sahihi.
Sawa, kama mwanamke wako utamkataza asijishughulishe, hawezi kufika sehemu kama hizi au hawezi kupata tunu kama hizi ambazo wilaya ya Nachingwea imeamua kuzifanya kwa ajili ya wadada ambao wanafanya biashara au wanajituma na ujasiriamali mdogo mdogo.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa muda mchache ambao umemfahamu Madam CEO Lawama Mtonya ambaye ni mwanzilishi, it means mkurugenzi wa Nachingwea Women Gala, unatamani umwambie nini?
Yeah. Yeah.
Kozi anatuangalia muda huu.
Yeah.
Yes, kitu gani ambacho unatamani umwambie? Kitu gani ambacho unatamani huenda angeboresha kwenye Nachingwea Women Gala, angeongeza au angepunguza?
Yeah. Yeah. Ni sahihi anachokisema. Cha kumshauri kwanza mama kitu kimoja.
Ndio.
Hiki kitu Nachingwea nadhani ndio wa kwanza kukifanya before kule kwetu Ruangwa.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo nachomshauri mama angejaribu kuangalia ni namna gani anaweza kuja kwenye wilaya yetu pia na kuangalia wanawake vile wewe wanavyojituma, sawa, na kuwapa motisha, kwa sababu hii ni motisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Iwapo wewe unafanya biashara alafu mtu anakuja kwa ile biashara yako, faida unaipata wewe, lakini yeye amependa tu movement ambazo unazifanya, anakuja anakusupport, anakupa power kwamba okay, hiyo kitu inawezekana, na kama inawezekana basi pongezi hapa. Unajua mwanamke ambaye atashinda leo kama mwanamke labda mjasiriamali bora, licha ya kupata tu kiasi fulani labda cha fedha, lakini ile pia ni nguvu kwa jamii, itamfanya asidondoke.
Ndio. Yes.
Hata kama akidondoka basi atajifuta na kuendelea na safari.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nachomshauri mama Lawama Mtonya, sawa, angalie fursa na sehemu nyingine kama wewe nishasema Ruangwa, sawa, nje ya Nachingwea, na sio Ruangwa tu, inaweza ikawa Masasi, inaweza ikawa wapi, Liwale, ya ni sehemu nyingi sana watu wanatamani hivi vitu, lakini Nachingwea tunu ndio wameipata wao ya kuwa na huyu mama, sawa.
Ndio. Yes, nje Nachingwea yani. Liwale.
Kwa hiyo mama, tunakuomba sana, angalia na sehemu zingine. Mfano mimi nikupe mfano mfupi, familia yetu sisi ni watu wa biashara sana. Mama yangu pia ni mtu wa biashara, mjasiriamali tokea zamani. Naamini kwamba hiki kitu kingekuwa Ruangwa, ingekuwa katika historia yake kwamba okay, mwaka fulani niliwahi kuchukua tuzo ya ujasiriamali bora, sawa. Kwa hiyo pia ingemempower. Mfano anajikatia tamaa, anaona ah, mbona nishafanya sana, baada ya kupata hiki kitu mwisho wa siku imeishia hapo. Kwa sasa hivi dunia imefunguka, sawa, wamama lazima waonekane. Yeah, ndio hivyo.
Bana, tulikuwa na DeeRock. Huwa namuitaga Mr Vibe kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya maangamizi kwenye jukwaa ambalo yeye atakabidhiwa.
Yeah.
Tumepiga naye story, umemsikia, na tunasubiria pia performance yake huko ndani hapa nyumbani Peace kwenye hitimisho au kilele cha Nachingwea Women Gala 2024.
Yo.
DeeRock, asante sana kwa time yako.
Shukrani.
Mnyama.
Okay.